Chanzo cha tatizo, mimi nilitoka nyumbani mchana kwenye saa 9. Nilikuwa nimeitwa na mjomba wangu, alikuwa anatokea huko Simiyu, ni mwenyekiti wa CCM huko. Nilimpigia simu, kuna shida zangu nilimueleza. Akaniambia nakuja Arusha, nikifika nitakwambia. Basi alipofika akaja akanipigia simu akaniambia nifuate mjini, nikamfuata mahali alipokuwepo. Nikawa nimekaa naye. Wakati nimekaa naye ilikuwa kama saa 10 naenda saa 11. Huyu mume wangu akanipigia simu. Akaniuliza uko wapi? Mimi nikamdanganya, nikamwambia niko nyumbani. Akasema mbona kama uko nyumbani, nipe simu niongee na mtoto. Nikamwambia niko nyumbani, niko uani. Akakata simu. Mimi baada ya kuona hivyo nikajua hapa akiendelea kunipigia itakuwa shida. Nikamwambia mjomba wangu ngoja mimi niende nyumbani. Alafu kama vipi utanifuata nyumbani tukamalize kuongea nyumbani. Akasema sawa. Nikatafuta pikipiki nikaondoka. Huko nyumbani mimi huwa naishi na watoto wangu na watoto wake. Sasa nahisi atakuwa alimpigia mtoto wake simu kuhakikisha kwamba nipo au sipo. Baba akamwambia sipo. Basi mimi nikafika nyumbani. Nilipofika nimekaa kaa, baadaye nikampigia mjomba wangu. Alikuwa yuko mjomba wangu, mamangu mdogo, binamu yangu, rafiki yake mamangu mdogo na dada mmoja anayefanya kazi na huyo mjomba wangu. Wote wakakubali. Wakaja nyumbani wakanifuata. Nikawa tumekaa nao pale nyumbani sasa, wakiwa kama wageni wangu. Tumekaa wakawa nikaenda dukani kila mtu anachokunywa nikawaletea, walikuwa wanakunywa bia. Nikawaletea kila mtu, tunaongea tunaongea tunapiga story. Mimi sina elewa lile, na kuanzia muda huo hakunipigia tena. Nikasema na mimi kwa sababu tayari niko nyumbani, hamna shida, hata akinipigia nimeshafika nyumbani. Sasa tumekaa, imefika saa 3 inaenda saa 4, wale wadogo zangu wakaniambia, sisi sasa muda umeenda, tunaondoka. Nikamwambia haya, hamna shida, simbaki hata mlale. Nikawa na watani watani, wakasema hatulali, tunaondoka. Basi wakaondoka. Walipoondoka mimi nikaenda nikafunga geti, nikaingia kabisa ndani na mimi nikakaa tayari kwa kulala. Nikiwa bado sijalala lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini. Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, nikaa nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita, akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Takuwa malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, yani nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka, damu zikawa zinatoka. Amaliza pale akaendelea na mikanda sasa kwa migongoni. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Sijui nini. Akanibeba mimi na mtoto wangu wa kiume ambaye si wa kwake, ni wa kwangu mimi. Akasema nenda na mtoto wako. Akatubeba vizuri kwenye gari na watoto wake akawabeba kwenye gari. Kafika hapa akampigia mamangu simu, toka nje mchukue mtoto wako. Mamangu akasema kuna nini? Akafungua ndo akanikuta akapewa. Yaani akampa hivi, kanisukuma hivi. Hapa kwenye jicho kwa kweli sikuona ameshika nini. Lakini nimeshonwa hapa nyuzi 3 na jicho ndo kama mnavyoliona. Na mdomo huu amening'oa jino kwa kutumia pliers akiwa ameishika na mkono wake. Na huku mgongoni ni mikanda. Alikuwa akinipiga ni nani za mikanda, alikuwa ananipiga ule upande wa chuma ule. Huku kote huku. Na huu mkono alikuwa anaukanyaga kanyaga, yaani ameweka chini hivi, anapanda panda hapa juu hivi na huu mguu. Ameshawahi kunipiga tena. Ya, nikiwa mjamzito kabisa wa huyu mtoto mdogo. Alishawahi kunipiga nikipaka nikawa namwambia utamuua mtoto tumboni, ananiambia mwache afe.
Alishawahi kunipiga na shahidi ni mjomba wangu na mke wake. Maana baada ya hapo niliwafuata wao, nikawaeleza na kuwaonyesha alivyonipiga, akaitwa tu tukaongea ongea, nikamsamehe, yakaisha. Mimi siendi popote, nitakaa hapa nyumbani mpaka nipone. Nikipona nitaendelea na maisha yangu. Mimi naiachia tu serikali wafanye kazi yao.
Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzoga ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, sio mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamuingiza ndani. Wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulipokuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho. Hatukujua kwamba ameumia kiasi hicho. Hata mimi nilipoondoka asubuhi kwenda mjini kwenye shughuli zangu, sikujua. Mama yake ndiye aliyemuona. Akanipigia simu akaniambia, unajua ile tukio la jana ni hatari sana. Yule mtoto hana meno, jicho limetobolewa. Ndio sasa nikamwambia basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali. Kwa hiyo huyu mtoto sisi tumempeleka hospitali. Baada ya kumfikisha hospitali, madaktari wamemwangalia, wakakuta jino moja limetoka moja kwa moja, tena moja kwa moja, wala halikubaki kitu. Jingine linatingishika. Kwa hiyo wakasema kutokana na uvimbe alionao, asubiri waje angalie kama litakaza au liachwe tu. Jicho walikuta jicho limevimba sana na linatoa maji na damu.